Ambavyo sasa hivi wanapishana na simu za matajiri kutoka kwenye timu tofauti tofauti Afrika wakiwaulizia baadhi ya wachezaji wao pale Jangwani. Mkasema Afrika Kusini kuna nani wanamhitaji? Anayehusishwa husishwa huko Afrika Kusini?
Zamalek.
Ni Zamalek, ni Misri.
Zamalek huko Misri huko.
Zamalek, yeah.
Okay, Lutengano, hebu njoo kabisa. Njoo ufanye jambo.
Kwa Zamalek naweza nikakupa taarifa ya wazi kwamba Zamalek wanamhitaji Clement Mzize. Hiyo naweza kuhakikishia kabisa, Zamalek wanamhitaji Clement Mzize. Na nakumbuka tarehe 20 mwezi wa pili mwaka huu kulikuwa na maulizio ulizio sehemu ya Clement Mzize, ni mchezaji wa aina gani, uwezo wake upoje na vitu vingine vya namna hiyo. Lakini as the days goes on, nafikiri wameshapeleka formal request. Nafikiri wameshapeleka formal request kwa mchezaji mwenyewe. Lakini pia nafikiri wanaweza kafungua negotiation kama tayari, kama hawajafungua basi wanaweza kafungua, lakini ni vitu viwili, ni either wameshaanza mazungumzo na Young Africans ama watafungua kwa hizo siku za hivi karibuni kuhusiana na uwezekano wa kumsajili Clement Mzize. I'm so sure with that. Yes.
Kwa hiyo ina maana asiende, kaona asiende Wydad, aende huko.
Kwa sasa hiyo ni mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu Wydad, I'm sorry to say that, sitaki kumdisgust mtu, lakini Wydad ni miongoni mwa timu ambazo mshahara wa kwenye karatasi ni mkubwa kuliko wa benki.
Yani
Kwa hiyo
Kwani hujamuelewa?
Wydad.
Kama kwenye benki, kwenye akaunti yako itakuwa hela ndogo kuliko unaoandika kwenye karatasi.
Yani Wydad unaweza ukashangaa hela ya miezi mitatu hujalipwa, ukaja ukalipwa ghafla tu tena ukakaa muda fulani. Yani ni watu fulani hivi ambao masuala ya migogoro na wachezaji ni maisha ya kawaida tu. Sasa wakati mwingine mchezaji anaangalia hizo ni factors pia. Na sasa hivi unafahamu hawapo vyema sana kiuchumi Wydad. Kwa hiyo ni tofauti na Zamalek ambao hawapo vizuri sana kimatokeo, lakini kiuchumi bado wapo kwenye nyakati nzuri tu. Ingali sio nyakati kama za Ahly, sio nyakati kama za Pyramids, lakini huwezi ukasema ni timu ndogo. Najua Pyramid, watu wasichokijua ama wasichozungumza, Zamalek ndio timu ya pili kwa mataji mengi barani Afrika ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nafikiri wana makombe 7 kama nakumbuka vizuri. Makombe 7 ama 5 hivi, kitu kama hicho. Wao na TP Mazembe ndio wanaofuatafuata hapo. Sasa kwenda kwenye timu kama Zamalek ama kutakiwa tu na timu kama Zamalek is a privilege. Ni ufahari mkubwa ambao hawapaswi kuupuuza hata kidogo. Yeye mchezaji anapaswa kuwa proud, na ukumbuke tayari Zizo anaondoka kwenye ile timu. Kwa hiyo mianya ya kucheza inazidi kufunguka. Mansi pia sio mchezaji ambaye unamwona na misimu mingi hivyo kwa ubora ule ule kwa kadri siku zinavyozidi kwenda. Upande ule ule wa wingi ya kushoto ambako Mzize ndo anacheza sana sasa hivi. Kuna wakati walikuwa wanalazimika hadi kumpandisha beki Fotu aende akacheze kule kwa sababu ya mazingira waliokuwa wanayapitia. Kwa hiyo bado siamini sana kama watakuwa na enjoyment kubwa ya kuweza kumpoteza mchezaji kama Clement Mzize, na kwao wanamuona kama promising. I'm so sure Clement Mzize anafahamu hicho kitu. I'm so sure kwamba wameshaanza ama walishaulizia hiyo upatikanaji wa huo mchezaji, lakini I'm so sure pia kwamba Zamalek wapo serious na hii deal kuweza kuhakikisha pengine inakamilika kabla ya kufikia mwezi huu. Kumbuke dirisha la usajili la Egypt limeshafunguliwa kwa sababu ya Club World Cup, timu yao moja inacheza Club World Cup, kwa hiyo dirisha lile limefunguliwa na baadaye litakuja kufungwa afu litakuja kufunguliwa tena pale mbele.
Sema hiki kinachoendelea sasa hivi hiki cha wachezaji wengi wa Yanga kuhusishwa kuhitajika. Hizi ni mwendo wa kupokea simu tu.
Wameanza mapema.
Zamalek wanabisha hodi kwa nguvu sana.
Tunamtaka fulani. Mzize tunamhitaji hapo kidogo. Nani ambaye hawezi kuuliziwa? Naona sasa hivi watu wako busy.
Kuna mtu auliziwa, ningemtaja ila sema nitaharibu ugali wangu.
Sasa kama Yanga wakiamua kuwa Leicester au Southampton, ngoja tuone.
Tuzungumze tu, ndio tushafika. Unataka pesa nini?
Ngoja tuone.
Yanga sasa hivi inatajwa miongoni mwa timu ambazo zina wachezaji wengi wanaohitajika kwenye mataifa mengine.
Kwa hiyo tayari wanaohitajika tayari kiuhalisia, tayari Stefan Aziz Ki ndo huyo hapo, si ndio? Kashaondoka. Kuna tetesi nyingi kwamba Clement Mzize anahitajika kwa kiasi kikubwa, si ndio?
Sio, hiyo sio tetesi.
Hiyo sio tetesi.
Sasa kamata hapo,
Taarifa.
Ndio.
kamata hapo, kamata hapo.
Zamani
Nilikuwa napoteza muda mwingi sana kuingiza vocha ya muda wa maongezi kwenye simu yangu na kujiunga na kifurushi. Na hapo usinikumbushe uchungu wa kukwangua vocha vibaya, kupoteza vocha.
Na ziwe chache kweli, tukimbie.
Simba Sports kwenye mechi hii. Simba Sports kwenye mechi hii. Dhamana wanaibeba wale watu wa mbele, dhamana wanaibeba wale ukuta. Simba Sports, dhamana ya mechi hii mnayo mnaoshambulia, mnayo mnaozuia. Dhamana yenu ipo hapo. Mkimess up, mkimess up,
Imeisha.
Ondoka.
salamu alaikum.
Gift Choni, tunataka tulifunge ile la Simba, tusubiri Jumatatu tuje tumalizane hapa baada ya kuwa mechi imeisha.
Naam. Aha.
Hebu toa lolote, sema lolote kuhusu hii mechi.
Lolote.
Mimi sikuulizi swali, sema lolote kuhusu hii mechi ambalo linakudukua dukua moyoni.
Lolote ambalo nitasema ni maneno matatu.
Ehe.
Quick.
Chap na haraka.
Simba inabidi wawe na kasi.
Tayari ameisha.
Simba inabidi
Sasa ni maneno matatu. La kwanza ni quick, alafu nimelitolea maelezo kidogo. Tuko pamoja. La kwanza ni quick. Simba inabidi wawe na kasi.
sawa.
La pili. Sasa ila la pili.
Sasa kumbe hizo ni sentensi tatu, sio maneno
Hizi ni sentence bwana.
Na mimi ndo nimemwambia.
matatu.
Samahani.
Okay.
Kweli hizi ni sentence.
Tuanzishie upya sasa tupate flow maana umetumaliza.
Flow. Ni vitu vitatu basi ambavyo vinaweza vikawa ni sentence au nini, si ndio?
Ni sentence, yeah.
Ni sentence sio sijui tatu au ni vitu vitatu, si ndio? Cha kwanza quick, haraka, quick reflex, haraka wa kufanya vitu. Yaani mnapokwenda kushambulia kuwa na haraka kutoka eneo moja kwenda eneo jingine wakati mnafanya transition. Ni kitu cha kwanza. Kabla watu hawajarejea kwenye eneo lao, hawajarudi kwenye default positioning ili kuweza kuwazuia, nyie mmefika kuwashambulia. Number 2, hili ndo nikanigundusha kwamba maneno ni mengi. Reduce the number of mistakes.
Wapunguze makosa.
Makosa. Yaani kosa kama vipi usifanye kosa. Mpira ni mchezo wa makosa, lakini usifanye kosa kwa sababu Simba ikitokea wamefanya kosa hasa kwenye eneo lao la ulinzi, wakaruhusu nyavu zao kutikiswa, wanahitaji mabao haya 4. Ni lini Berkane amefungwa mabao 4? Ni lini Simba ameshinda goli 4 against timu hizo kutoka huko? Unaona kabisa kwamba kuna nini? Kuna ugumu wake. Alijaribu against Kaizer Chiefs, naye sio kutoka huko magharibi. Umeona? Then cha mwisho clinical, yani kuwa bora kwenye kila eneo hasa unapopata nafasi. Clinical kuhakikisha kwamba unaweza kutumia hiyo nafasi. Hayo mambo matatu kama Simba wakiyatimiza, makwapa haya hapo wanayanyanyua, kombe wanalibakisha hapa Tanzania.
Sawa, bwana.